Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa runinga ya Boss, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye habari za Boss mwendo wa saa 1 kamili jioni. Jina langu ni Ridhiwani Juma na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Naam, moja kwa moja tukianza ni kwamba hatua iliyochukuliwa na mamlaka kudhibiti bei ya mafuta na nishati kuweza kupandisha bei ya mafuta imezua mdahalo kwa wachukuzi wakiwemo bodaboda, madereva wa taksi, huku pia serikali ikikashifiwa kwa kutomzingatia mwananchi wa kawaida. Kwa sasa bei ya bidhaa muhimu inatazamiwa kupanda maradufu kufuatia kupanda kwa mafuta. Hii hapa taarifa kamili. Ongezeko hilo la bei limesababisha bidhaa muhimu kupanda, ambapo hapo awali Mombasa mjini mafuta aina ya Super yalikuwa yanauzwa kwa shilingi 124, huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 105 na mafuta ya taa yakiuzwa kwa shilingi 95 kwa kila lita. Ila kwa sasa bei ya dizeli ni shilingi 113 na mafuta taa yakiwa shilingi 108. Kadhalika, bei hizi kulingana na mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta na nishati zitadumu kwa muda wa mwezi mmoja kuanzia leo Septemba tarehe 15. Aidha, kulingana na madereva pamoja na wahudumu wa bodaboda waliofaulu kuzungumza na runinga hii, wameongezea kuwa bei ya mafuta inazidi kuwa mzigo wasioweza kubeba.
Naona sekta ya usafiri imekuwa ni shida. Maana tukiangalia mafuta imepanda na hii serikali haitaki kutuangalia. Tukiangalia kutoka lita moja kutoka shilingi 105 kwenda mpaka 113 ni shilingi 8 ambayo hakuna serikali inaangalia mwananchi inafaa iongeze mafuta hivyo kwa shilingi 8. Tukiangalia hii sekta, matatu za hizi hesabu imewekwa juu, si ndio? Tumeambiwa tumekuwa kwa watu kawaida. Tukiangalia kwa sasa hakuna kitu tunapata. Maana unafanya kazi asubuhi, half day asubuhi unakosa pesa. Unakuta hesabu ya mwenyewe haijafika, unafanya half day ya pili hesabu ya mwenyewe haijafika. Unapelekea tajiri hesabu, unakuta hesabu ni kidogo. Hata mwenyewe hujapata ile mahitaji yako ya kula. Pengine unafanya matatu ya town, hata fare kulipa fare urudi nyumbani hamna. Kwa hiyo serikali angalie tulegeze hiyo kamba.
Nafanya kazi ya taxi. Kusema kweli, bei ya mafuta ambayo imewekwa kuanzia siku ya leo imetushangaza wengi sana kulingana na hali ya uchumi na kipato cha mwananchi wa kawaida. Imekuwa ni balaa kubwa, haswa katika industry yetu ya taxi imekuwa ni challenge kubwa, maana unapata mteja ako na bei ya chini sana, na ukiangalia bei ya mafuta, ukijaribu kujumuisha, ukimpeleka na hiyo bei yenye ako nayo, utapata hakuna kipato chenye unapata pale. Alafu pia mwananchi huwezi mlazimisha, maana kipato chake kiko chini, especially kama watu wa taxi, Uber, Bolt, imekuwa ni challenge sana. Kama watu wa Bolt ni bei yao huwa inakuwa generated na system, na sasa inakuwa challenge venye anaweza adjust, na mwananchi pia amefinyika kimfuko. So unapata zile expenses akilipa anabaki hana kitu chochote chenye anabakisha mfukoni. Alafu
Serikali ya kitaifa imetakiwa kuingilia kati ili kunasua wananchi wa kawaida ambao huenda wakaathirika zaidi.
Pia bei ya mafuta ikiongezeka, kawaida mnavyoelewa uchumi wa nchi yetu ya Kenya, kila kitu kinabadilika, bei ya mkate, bei ya kila kitu, maana mafuta is a very essential yenye ina determine economy ya Kenya. So si tungeomba kama serikali ijaribu kuzingatia mwananchi wa kawaida, iangalie hii bei ya mafuta, ndio at least maisha ya mwananchi yaweze kurudi chini na tunaweza kujisustain kwa njia mbadala ambayo inahitajika.
Naam, na tukiachana masuala ya bei ya mafuta ni kwamba juhudi za wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa kutaka malipo yao ya miezi miwili ya hayajafua dafu. Hii ni baada ya mwajiri wao pamoja na kamati ya leba katika bunge la Mombasa kudinda kushirikiana nao licha ya kuahidiwa suluhu la kudumu. Matabibu na wauguzi wameapa kulemaza shughuli za matibabu katika hospitali zote za umma hadi matakwa yao yatakapoangaziwa. Mwanahabari wetu Charles Omondi na kina cha taarifa hii.
Siku ya 10 mfululizo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa wamekuwa wakiandaa mgomo katika majengo ya bunge wakidai malipo yao ya miezi miwili licha ya mwajiri wao kupitia kamati ya leba kuahidi kutekeleza wito wao hii leo.
Today we were to appear before the County Assembly Committees of Labor, Health and Finance. Unfortunately, we were availed ourselves before the committee.
As invited, the government side did not come in full. The finance department, whose issues that we've raised before the county assembly goes around on, failed to appear. Both the chief officer and the CC finance did not come to the meeting. It is unfortunate, but this is the vicious cycle they have always taken us through all along since we started having issues, especially from last year. We've been having meetings where they are supposed to appear and they don't come. And we are here where we are today because of finance.
Ila wameahidi kurudi tena kesho tarehe 16 mwezi huu.
And in the absence of finance, then our issues are not going to be addressed. And we demand that they come before the committee to actually answer to the petition that we put forth before the county assembly. So in the event that the county assembly, I mean the finance department is unable to pay salaries that are due, including the remittances they have not been able to submit, then we don't think that we are ready to end this stalemate. And let them be informed that this is not a strike. This is a salary parade in which the employer has failed to facilitate the workers to be at their places of work.
Kulingana na wahudumu hao, serikali ya kaunti haijawapa kipaumbele hata baada ya kutaka mazungumzo ya makubaliano ili waweze kurudi kazini.
The communication we got is from the CC Health, who said that the CC Finance and his chief officer have actually committed to be available tomorrow before the county assembly. And therefore, we have no choice other than to wait. As members of the Kenya National Union of Nurses and as the leadership, we still remain firm with the vigor we always address our issues before the county assembly, I mean the county government of Mombasa, and we say that we continue having this matter as a salary parade until when the salaries are going to be paid, including the remittances.
As my colleagues have said today, we have no answers to this stalemate, and there are no negotiations that we are making. We just want salaries paid, and that is the only thing that will take us back to work. Thank you very much.
Kwa sasa wameapa kufika mahakamani iwapo matakwa yao hayatatiliwa maanani. Hata hivyo, wameapa kulemaza shughuli zao katika hospitali zote za umma.
Therefore, let them push the national government to release those funds so that we can have these issues addressed, especially the issues pertaining to salaries and NHIF. We cannot really, even if as much as we'll be able to have these issues addressed before the county assembly, if they fail on their part to pay salaries, then we are not facilitated. If we are not facilitated, then we have no reason to be at our place of work.
Charles Omondi, Boss TV.
Salia kwenye habari inayohusiana na afya ni kwamba Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na Wizara ya Afya tawi la Mombasa imeanzisha zoezi la kukabiliana na minyoo kwa watoto wenye umri wa miaka 2 hadi 14 walioko shuleni kwa muda wa siku 2. Kulingana na mkurugenzi wa elimu katika shule za msingi Aneria Olik, amesema kwamba shughuli hiyo inatarajiwa kuendeshwa katika kaunti zote eneo la Pwani kwa ushirikiano na mamlaka ya kaunti. Hii hapa taarifa kamili.
In counties, we are targeting over 4,000 learners, a total of 6,000 plus learners that we shall have dewormed in the period. The main reason is because we realize a child who is not dewormed, a child who is suffering infection of worms and other infectious diseases can never concentrate in class. The level of absenteeism is also very, very high. But with the deworming, tumeona kama watoto wanaingia mashule, tumeona kama absenteeism imekuwa reduced by 25%. Tumeona watoto kama wako very healthy.
The global evidence for this deworming school program has been done, the research has been done in Kenya. And they found out that there is a huge benefit, economic benefit, developmental benefit, growth benefit, nutritional benefit to the children. And we looked at where is the main entry point.
Naam, na tuelekee eneo bunge la Mvita ambapo mbunge wa eneo hilo Abdul Swamad Sharif Nasri ametoa hundi ya shilingi milioni 16 kwa wanafunzi wote eneo bunge hilo ili kuwakimu kielimu.
Katika warsha hiyo, mbunge huyo amehimiza amani hasa msimu huu ambapo taifa linajiandaa kufanya uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu Kakaisa amehudhuria warsha hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na wawakilishi wodi wa Mvita ilisheheni siasa za mwaka ujao, huku mbunge huyo akiwasihi wazazi waliohudhuria hafla hiyo kumuunga mkono katika azma yake ya kutaka kuwa gavana wa kaunti ya Mombasa mnamo mwaka 2022.
Si akili zangu mimi, ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia. Uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu sisi ni sababu. Mimi kazi yangu mimi, the business that I know is the lives of people. Biashara ninayoijua mimi ni maisha ya binadamu. Leo tukiamka na tukizungumza katika spichi zile ambazo kwamba nitakuwa nikizitoa mbele yenu, katika nyadhifa mlonipatia kama kuwa mbunge wenu, nikiinuka nikisema ya kuwa niko na hisia mbili, ya kuwa nasikitika ya kuwa nitakuwa ni katika zile spichi za mwisho mwisho kama mjumbe wenu, lakini hisia ya furaha nilonayo ya kuwa nina imani nitakuwa nikiweza kuzungumza zaidi kama gavana wenu wa jiji la Mombasa.
Eneo bunge la Mvita lina wodi 5 na hundi hiyo inatarajiwa kuwanufaisha wanafunzi wapatao 3,000, huku mwanafunzi wa kutwa akipata shilingi 6,000 na wale wa mabweni kupata zaidi ya shilingi 12,000.
Haijatokea na wala si hikma yangu, lakini kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu ikiwa amekujalia, amekujalia peke yake. Si hikma yangu ya kwa muda wa miaka yote hakuna mtu ambaye anaweza kusema ile siku ambazo fomu zilikuwa zinatolewa tena sisi tukaweza kuifanya iwe ni bora zaidi. Zile fomu nyote hamukwenda katika sehemu moja, tuliweka sehemu zaidi ya 10, kila mmoja aweze kwenda katika pahali ambapo ni karibu na yeye, na hakuna yoyote ambaye anaweza kusema ya kuwa nilifika nikaambiwa fomu zimekwisha.
Hilo kulingana na matokeo ya mwaka 2020 ilikuwa na matokeo ya wastani. Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Kaka Isa.
Naam, na tukiendelea ni kwamba wafanyikazi katika ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta wangali kupata chanjo ya COVID-19 licha ya viongozi wa kaunti ya Mombasa kutoa ahadi ya kufanikisha shughuli hiyo. Baadhi ya waliozungumza na runinga ya Boss wamesema kufunguliwa kwa ufuo huo almaarufu kama Pirates kutawarejeshea hadhi ya kifedha, kwani kufungwa kwa ufuo huo kumewafelisha. Mwanahabari wetu Stefano Kaindo ameangazia swala hili kwa kina.
Changamoto za ukosefu wa wateja zimewakumba wanabiashara katika ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta baada ya ufuo huo kufungwa kufuatia kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Wengi wa wafanyikazi wanasema kipato cha kila siku kimepungua kwa asilimia kubwa tangu marufuku hayo kuanza.
Hapa kuna biashara sahihi, biashara imeshuka kulingana na venye serikali imefungia watu wasiingie hapa, na sisi mapato yetu tunategemea hapa.
Sahii kidogo kama mnavyoona, we have some few challenges kwa ajili ya corona, kazi hakuna, watu hakuna, unaona, sababu ya ile maintenance. Tumepata habari kwa tutaletewa vaccine, people they be vaccinated so that bahari ipate kufunguliwa, lakini mpaka sasa hatujaona dawa.
Wafanyikazi hawa wameiomba serikali kuweka mikakati inayostahili ili kuhakikisha kwamba hali ya COVID-19 haitaendelea kusababisha uhaba wa fedha kwa kukosekana kwa wateja wanaozuru ufuo huu wa Pirates.
Tungependa serikali itufungulie, sababu hii ni sehemu ambayo inakuja watu wengi na watu wengi wanategemea hapa. Hapa kuna muuza njugu, kuna kama mimi mpigaji picha, kuna mtu wa flota.
Yaani hapa activities zinakuwa nyingi zaidi.
Na watu wengi na sasa hivi
Tofauti ni kuwa watu wengi pale kulikuwa na biashara, hata kama utabeba mtu 500, 200, lakini zitakuwa nyingi kuliko sasa hivi watu ni kidogo. Mtu hata ukamwambia atoe 2000 mtu analia. Ukafanya hivi ukibeba kazi 200 ujue haitoshi hata mafuta.
Uwepo wa chanjo dhidi ya COVID-19 umewapa matumaini wafanyikazi hawa na kusema itawasaidia pakubwa, kwani itakuwa ni ishara tosha ya kuregesha hadhi na shughuli kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya korona.
Bado sababu bado tuangojee chanjo ije, lakini chanjo haijafika. Lakini bado tunaingojea. Ikija chanjo tutadungwa si wote, mradi tuendelee na kazi, ndo maisha yetu yarejee kama kawaida, sababu tumeathirika sana.
Ukiwa kutafunguliwa, tungeomba serikali na wale watu wenye ni masinia wenye pia wanakuja wanakuwa trained hapa kwa baharini kuwa macaptains, pia tungependa kwa upande wa vibali usaidie. Macoxswain yamekuwa gharama, ushaona cement book ni gharama.
Wametoa wito kwa serikali kutoa uamuzi kama waliotoa katika sekta zingine za umma kama vile sekta ya uchukuzi inayoshabikiwa na halaiki ya watu humu nchini.
Uhaba wa watu wanaofika katika eneo hili la ufuo huu wa Pirates unaathiri biashara katika eneo hili, na wafanyikazi sasa wanaomba serikali ifanye hima chanjo ili kila mmoja aweze kupata riziki yake kwa kuwaruhusu wananchi kufika katika ufuo huu. Kaindo Stefano, Boss.
Naam, bila shaka wachuuzi hawa katika ufuo huu wana haki ya kuweza kupata chanjo, kwa maana ugonjwa huu wa korona tungali nao mpaka sasa, hivyo inapaswa pia tuweze kujihadhari. Naam, tutoke eneo la Pirates moja kwa moja tuelekee kaunti ya Kwale ambapo swala la ukosefu wa maji kaunti ya Kwale litazikwa katika kaburi la sahau. Hii ni baada ya Benki Kuu ya Dunia kuanzisha mradi wa maji utakaogharimu bilioni 1.4 eneo la Diani. Taarifa Mradi huu wa bilioni 1.4 unatarajiwa kumaliza uhaba wa maji katika eneo la Diani ambalo ni kivutio cha watalii. Hii ni baada ya kusainiwa kwa mkataba wa makubaliano kati ya Benki Kuu ya Dunia na kampuni ya maji ya kaunti ya Kwale. Kampuni hiyo ya maji kwa sasa inahudumia asilimia 40 ya wakazi, huku ikitarajiwa kufikia wakazi zaidi pindi miradi ya zaidi ya bilioni 2.1 itakamilika. Akiongea kwenye shughuli ya makubaliano hayo katika majengo ya Kwale, naibu gavana Fatuma Achani amesema miradi hiyo inahusisha kuchimbwa kwa visima pamoja na ujenzi wa matangi mawili ya maji ambayo yatasaidia upatikanaji wa maji eneo hilo.
Leo tuko hapa kusainisha contractors ambao watachukua jukumu la usambazaji wa maji kutengeneza boholi 11 ambazo zitasambaza maji maeneo yote ya Diani Municipal kwa wakaaji huko, na pia kutengeneza yale tangi kubwa ambazo zitahakikisha shida yote ya maji inamalizika kwa maeneo yale ya Diani. Kwa hivyo leo hii ni siku kuu kwetu kama kaunti ya Kwale, tukishukuru World Bank na serikali ya kitaifa ambayo tumeshirikiana nayo katika mradi mzima wote huu, na ni matarajio yetu pia vile tumezungumza na contractors ya kuwa kazi itafanyika kwa ile standard ya jimbo la Kwale ambayo ni standard mzuri, na pia wataweza kumaliza kazi yao katika muda unaofaa ambao tumekubaliana nao katika mkataba huu.
Aidha, gavana wa Kwale Salim Mvurya amesema mradi huo utamaliza tatizo la maji eneo la Diani na Kwale kwa ujumla.
Na hii itaweza kupata nafasi ya kusuluhisha shida ya maji ambayo imekuweko katika sehemu hiyo. Na pia mradi huu ukikamilika, kutakuwa na nafasi pia ya kutoa laini mpya ambayo inaweza enda kule Kubo South. Na pia katika kandarasi kuna line ambayo tuta replace kutoka Ng'ombeni hadi Ukunda. Hiyo line ni ya zamani sana. Kwa hivyo katika kandarasi hii pia hiyo line ya Ng'ombeni hadi Ukunda itawekwa upya, ili pia kupunguza msongamano na shida ambayo inapata hapa Ng'ombeni wa na sehemu ya Kombani na Tiwi. Kwa hivyo ni mradi ambao pia Mbali na Diani Municipality, kutaweza kuwa na hiyo line ambayo itafaidisha maeneo hayo. Na pia contractor watatu ataweza kujenga jengo mpya ya ofisi, lakini pia maabara mpya, lab mpya ambayo ile quality ya maji itakuwa sasa inapimiwa hapa, kwa sababu hivi sasa inapimiwa kule Mombasa Coast Water. Kwa hivyo wakati hiyo itakamilika, basi usafi wa maji utaweza tu kupimiwa hapa hapa Kwale, na hiyo pia itatusaidia ili kuhakikisha wananchi wanapata maji safi ambayo pia hayawezi kuleta maambukizi.
Nikiripotia habari za Boss, mimi ni RIDHIWEANI JUMA. Naam, bila shaka ni taarifa nzuri kabisa kutoka kaunti ya Kwale, eneo la Diani, ambapo sasa kile kilio cha wakazi kukosa maji kidogo kitapungua. Hadi hapo natia tamati mwa taarifa za Boss mwendo wa saa 1. Jina langu ni RIDHIWEANI JUMA na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Usiende mbali, kuwa nasi.